Mambo vipi? Habari ya leo, habari hapo ulipo. Karibu tena kwenye Mimi na Wewe, uko na mimi Neema Simbo, Eden Kush. Na leo nataka nizungumzie swala zima la uwajibikaji. Tunazungumzia uwajibikaji kwa sababu hakuna asiyetamani maendeleo, kila mtu anapenda maendeleo, lakini maendeleo yanaanza na mtu mmoja, na huyo mtu mmoja ni wewe ambaye umeamua kuwajibika. Mwanadamu anazungukwa na majukumu mengi sana kila siku, na ili apate matokeo ya mambo ambayo anahitaji kuyafanya ni lazima awe mwajibikaji. Kuna mambo ambayo tunayapuuzia ni madogo madogo sana, tunadhani watafanya watu fulani, atafanya fulani, atafanya fulani. Mwisho wa siku unaishia kuwa mlalamikaji badala ya mwajibikaji. Na tumesikia mara nyingi sana huko mitaani kwetu mtu anasema serikali ingefanya hivi, mwenyekiti angefanya hivi, walimu wangefanya hivi, nani angefanya hivi. Wewe umefanya nini ili kuleta hayo mabadiliko? Kwa sababu mabadiliko hayazungumzii majority ya watu, hayazungumzii yani kikundi cha watu. Mabadiliko yanazungumzia mtu mmoja ambaye amefanya maamuzi ya kubadilika. Kwenye kubadilika kuna faida nyingi sana, na kuamua kuwajibika kuna faida nyingi sana. Faida ya kwanza ni kujua, ni kuweza kuwa na uwezo wa kupambanua, kuwa na uwezo wa kutafuta majibu, kuwa na uwezo wa kufikiri vema, kuwa na uwezo wa kusolve matatizo na changamoto zinazoibuka hapa na pale. Kuwajibika kuna kutengenezea kujiamini wewe mwenyewe, lakini pia kuaminiwa na watu ambao wanakuzunguka, kwa sababu sio tu unawajibika kwa ajili yako, unawajibika pia kwa ajili ya jamii. Mambo mengine ambayo tunapaswa kuwajibika nayo ni mambo ambayo hayahitaji fedha, yanahitaji tu nafasi na maamuzi na nguvu na akili kidogo tu, sio sana. Na unajikuta watu wengi sana wanakuwa itakuwa nani atafanya, fulani atafanya, watafanya wengine bwana, kila siku nifanye mimi bwana, na nini na nini bwana. Lakini wewe ndio mtu wa kwanza unayetakiwa kuleta mabadiliko. Wewe ndio mtu wa kwanza wa kuamua kutumia ubongo kuleta mabadiliko. Tofauti na hivyo, uwajibikaji unakuletea na unakusogeza kwenye nafasi ya kuona fursa kwa urahisi zaidi kuliko mtu ambaye hawajibiki kabisa. Mtu mwajibikaji ni rahisi zaidi kutengeneza fursa ama kuona fursa na ikamletea mabadiliko kabisa kwenye maisha yake. Kwa sababu gani? Tabia ya uwajibikaji. Kupuuzia uwajibikaji kunazaa walalamikaji ambao ni wengi zaidi kuliko wawajibikaji. Na wawajibikaji ndio ambao wanatengeneza majibu ya leo na kesho, yani wanatengeneza majibu day to day, majibu yanakuja ya mambo mbalimbali, lakini ni watu kadhaa au mtu mmoja aliyeamua kukaa chini na kuamua kufanya mabadiliko. Mabadiliko yanaanza na wewe. Amua leo kuanza kuwa mwajibikaji, sio kwako binafsi, mwajibikaji kwenye familia, mwajibikaji kwa jamii yako, kwa mtaa wako, kwa taifa lako. Unafanya nini kwa ajili ya wengine? Anza sasa kuwajibika. Hadi wakati mwingine, ni mimi Neema Simbo, Eden Kush. Tutakutana hapa hapa, mimi na wewe. See you.